Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Natambua kuwa huu ni mkutano wa sita tangu kuanzishwa kwa Jukwaa la Uongozi la Afrika mwaka 2014, na mmekuwa mkifanya mikutano kama hii katika nchi mbalimbali, lakini mwaka huu mmeamua kwa mara nyingine tena kufanyia Tanzania. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa heshima hii kubwa kwa taifa letu. Napenda pia nitumie fursa hii kuwakaribisheni nyote hapa Ikulu. Nitumie fursa hii pia kuwakaribisha na wageni wengine kutoka nchi mbalimbali mkiongozwa na marais wastaafu wa Nigeria, Tanzania, Afrika Kusini, Jamhuri ya Somalia na Madagascar. Aidha, naipongeza sana ofisi ya Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa pamoja na taasisi yetu ya uongozi kwa kuanzisha Jukwaa la Uongozi Afrika ili kushughulikia changamoto mbalimbali zinazolikabili bara letu. Mumezungumza hapa, bahati nzuri katika pointi za mwisho mwisho na mimi nimezisikia. Ni kweli usiopingika kwamba changamoto za Afrika zinatatuliwa na Waafrika wenyewe. Hakuna wajomba watakao kuja kutusaidia. We must face our own realities. No imported solution can resolve Africans' challenge sustainably. Sisi ni Waafrika, tunafahamu changamoto zetu vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Hivyo basi, nawapongeza waheshimiwa marais wastaafu kwa kuendelea kutoa mchango wenu kwenye uongozi wa nchi zenu na Afrika kwa ujumla. Uzoefu wenu unatusaidia sana sisi ambao tumepokea dhamana hizi kubwa za kuyaongoza mataifa yenu. Na katika hili naomba mniruhusu niwashukuru watangulizi wangu mlioko hapa. Mmoja hayupo hapa, Mzee Mwinyi, lakini Mzee Mkapa yuko hapa na Mzee Kikwete yuko hapa, ingawa yeye anaonekana bado kijana kijana mbichi kabisa. Nawashukuru kwa ushauri mbalimbali ambao mmekuwa mkinitoa katika kuongoza nchi yetu, lakini zaidi kwa kuniwezesha mimi kuchaguliwa kuwa rais. Mzee Mwinyi ndiye aliyenisimamia mchakato wa kwanza kabisa kuipelekea mimi kwa mara ya kwanza kuwa mbunge akiwa mwenyekiti wa CCM. Angeweza kunikataa tu jina na huenda nisingekuwa mbunge. Mzee Mkapa aliniamini na kuniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi na baadaye kuwa waziri kamili. Vile vile Mzee Kikwete aliniteua kuwa waziri wa mifugo na uvuvi, baadaye waziri wa ardhi na waziri wa ujenzi. Lakini huyo Mzee Kikwete ndiye aliyesimamia pia mchakato ulioniwezesha mimi kuwa rais. Kwa kweli mchango wenu hautasahaulika katika historia ya taifa lenu. Ninawashukuru sana wazee wangu. Waheshimiwa marais wastaafu na ndugu viongozi mlioko hapa, ni dhahiri kuwa msingi mkubwa wa maendeleo ya kweli ya taifa lolote ni rasilimali zake na watu wake. Lakini uwepo wa rasilimali na watu wake pekee havitoshi kuleta maendeleo endapo itakosekana mifumo thabiti ya kusimamia rasilimali na kuwaendeleza watu ili wanufaike na rasilimali zilizopo. Nyote hapa mnafahamu kwamba bara la Afrika lina utajiri mkubwa wa maliasili kama vile ardhi, Yenye madini, gesi, mafuta na yanayofaa kwa kilimo, wanyamapori, misitu, maeneo ya uvuvi na kadhalika. Sipendi kutoa takwimu hapa, lakini ninyi mnajua, kwa mfano, takriban 30% ya ardhi yenye kufaa kwa kilimo duniani inapatikana Afrika. Hata hivyo, rasilimali hizi hazijasimamiwa na kutumiwa vizuri ili zilete manufaa stahiki kiuchumi. Kimsingi, tatizo la umaskini Afrika ni la mifumo yetu ya usimamizi na matumizi bora ya rasilimali tulizonazo. Ni kwa sababu hii nawapongeza sana kwa kauli mbiu mwafaka kabisa ya kuimarisha usimamizi bora wa maliasili kwa ajili ya mageuzi ya kijamii na kiuchumi Afrika, yani Promotions Good Natural Resource Management for Socio-Economic Transformation in Africa. Kauli mbiu hii inaonyesha umuhimu wa Afrika kujenga mifumo mipya ya kusimamia na kutumia rasilimali zake kwa manufaa ya watu wake. Vinginevyo rasilimali zetu zitasimamiwa na kutumiwa na watu wengine kwa manufaa yao, na ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika katika maeneo mengi ya bara la Afrika. Lakini swali kubwa la kujiuliza ni kwa nini bara tajiri la Afrika limeshindwa kusimamia na kutumia rasilimali zake ili kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi? Naona kwenye kusanyiko hili kuna wataalamu wengi, wabobezi wa masuala ya siasa na uchumi, yani political economy, na mimi sio political economist, mimi nipo tu. Sasa katika uleimani wangu nitataja sababu chache, zingine nitawaachia ninyi wataalamu. Kwa maoni yangu, sababu kubwa ni masalia ya fikira za kikoloni au colonial mindset ambazo Waafrika tumeendelea kubaki nazo. Kimsingi hatukuitafasiri vizuri dhana ya uhuru. Dhana ya uhuru haiwezi kutenganishwa na kujitegemea. Kama hujitegemei, huwezi kuwa uhuru, kwani uhuru wako utakuwa mikononi mwa unayemtegemea. Maana hasa ya kupigania uhuru ilikuwa ni kurejesha rasilimali na hasa mali asili zetu, lakini pia kuwa na maamuzi kamili kuhusu namna ya kuzisimamia na kuzitumia kwa manufaa yetu ili kuleta ukombozi wa kiuchumi. Na hii ndiyo namna pekee ya kulinda uhuru wa kisiasa. Kutokana na kutoelewa dhana kamili ya uhuru, tukadhani kwamba watawala wetu wa zamani ndio wenye uwezo wa kutusaidia kusimamia na kuendeleza rasilimali zetu. Na huu ndio mwanzo wa ugonjwa wa utegemezi, yani dependence syndrome, unaolitesa bara letu la Afrika. Tusidanganyike, watawala wetu wa zamani hawawezi kugeuka overnight na kuwa wajomba zetu na wakombozi wetu kiuchumi. Utegemezi huu ndio umeimarisha mizizi na misingi ya ukoloni mamboleo. Ni lazima tuamke. Sababu ya pili yangu mimi kama layman ninayoiona ni kushindwa kusimamia mali asili zetu na kusimamia kuleta mageuzi ya kiuchumi. Ni tafasiri potofu ya msingi wa maendeleo. Mara nyingi tumedanganyika na kudhani kuwa fedha ndiyo msingi wa maendeleo. Hivyo tumekuwa tukizunguka kwenye mataifa tajiri kuomba misaada na mikopo, na inawezekana kabisa misaada na mikopo hiyo inatokana na mali asili zetu wenyewe. As Africans, we must focus on what is available in our local and immediate context and transform it into money.
Fedha ni matokeo ya mwisho kabisa ya matumizi ya maliasili zetu na sio msingi wa maendeleo. Hata hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakutaja pesa. Pesa alijua itakuja tu kama yale tutayatimiza. Sababu nyingine kubwa ya tatu ni ukosefu wa ubunifu na teknolojia ya viwanda, yani lack of innovation and industrial backwardness. Afrika haitaweza kusimamia na kutumia rasilimali zake kiendelevu bila kuwa na viwanda. Tukiendelea kuuza mazao ghafi ya kilimo, madini, misitu, mifugo na uvuvi na kadhalika, itakuwa ni vigumu sana kufikia mageuzi ya kijamii na kiuchumi kupitia mali asili zetu. Ni lazima tukuze ubunifu na vijana wetu pamoja na teknolojia ya viwanda. Na hapa sio lazima tutumie teknolojia kubwa sana yenye gharama. Tujikite kwenye teknolojia rahisi na kufanya uhaulishaji wa teknolojia ya viwanda ndani ya bara letu ili tuweze kusindika asilimia kubwa ya mazao yanayotokana na maliasili zetu. Sababu ya nne kwa mtazamo wangu ni migogoro na hali tete ya kisiasa barani Afrika. Maeneo mengi katika bara letu, hususan yenye maliasili nyingi, yanakumbwa na migogoro. Kwa sehemu kubwa migogoro au mapigano haya yanasababishwa na mabeberu wanaotaka kuendelea kutumia maliasili za Afrika kwa manufaa yao. Wakati sisi tunapigana, wenyewe wanakula. Na kamwe hawatatupenda mataifa yetu yawe na amani, kwani migogoro ndiyo mtaji wao. Sababu ya tano ni mikataba na makubaliano yanayoingia na wawekezaji katika kutumia rasilimali zetu. Mara nyingi mikataba hii hunufaisha upande mmoja. The agreements are not founded on the win-win principle. Tatizo hili limesababisha matumizi mabovu ya maliasili za Afrika bila kuleta impact yoyote kwa wakazi wa bara hili. Lakini chanzo kikubwa cha mikataba mibovu ni ukosefu wa uzalendo miongoni mwa watendaji wa serikali zetu na hujuma zinazofanywa na mabeberu pamoja na vibaraka wao wa ndani ya nchi husika. Endapo watendaji wetu wangekuwa na uzalendo, na sisi wanasiasa pia, wasingekubali kuingia mikataba isiyo na manufaa kwa mataifa yao. Na hapa nikiri kwamba nchi yetu imeliwa sana kutokana na mikataba mibovu, hususan kwenye madini. Madini yameanza kuchimbwa miongo mingi iliyopita, lakini hatukuona manufaa yake hadi tulipoamua kupitia upya mikataba na kubadilisha sheria zetu. Sababu ya sita ni hii, nitaomba iwe ya mwisho kwa sababu sitaki niendelee nyingi nyingi mnazo ninyi. Ni uharibifu wa maliasili unaosababishwa na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Hii nayo ni changamoto kubwa katika bara la Afrika, na chanzo kikubwa ni ukataji ovyo wa misitu kwa ajili ya nishati ya majumbani. Kutokana na gharama kubwa za umeme na gesi asilia, watu wengi wetu bado wanatumia kuni na mkaa kama nishati ya majumbani. Chanzo kingine cha mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mali asili ni uchafuzi wa mazingira unaofanywa na mataifa makubwa yaliyoendelea yenye viwanda vikubwa, lakini Afrika ndiyo inayoathirika zaidi na machafuko hayo. Ukame, mafuriko na kutotabirika kwa mifumo ya hali ya hewa ni baadhi ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Ili kukabiliana na madhara haya, hatuna budi kuchukua hatua za pamoja. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo binafsi nadhani zinasababisha nchi zetu zishindwe kunufaika na mali asili zake. Lakini kama nilivyosema awali, mkutano huu umeshirikisha wataalamu wazoefu na wabobezi wa masuala mbalimbali.
Hivyo basi sitaibuliwa sababu nyingine nyingi na hivyo kusaidia nchi zetu kunufaika na rasilimali zetu. Waheshimiwa marais, waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, baada ya kutaja sababu hizi, naomba mniruhusu kidogo tu kwa ufupi nitaje tu baadhi ya hatua ambazo kama taifa tumeanza kuzichukua ili kusimamia matumizi bora ya mali asili ili hatimaye tufike mageuzi ya kijamii na ya kiuchumi. Kwanza, tumetunga sheria ya kulinda utajiri na rasilimali zetu za asili ya mwaka 2017, yani the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act of 2017. Pili, tumepitia upya na kurekebisha mikataba ya uchimbaji madini isiyo na manufaa kwa taifa. Tatu, tumeweka msukumo mkubwa kwenye ujenzi wa viwanda na ukuzaji wa teknolojia ya viwanda ili mazao yanayotokana na maliasili yetu yasindikwe kwanza na kuongezewa thamani kabla ya kuuzwa nje. Nne, ili kudhibiti uharibifu wa maliasili ya misitu na kulinda bioanuwai kwa ujumla, tunatekeleza miradi mbalimbali ya nishati ya umeme ukiwemo mradi wa bwawa la Nyerere utakaozalisha megawatts 2115 kwenye bonde la mto Rufiji. Hii itapunguza matumizi ya nishati ya kuni na mkaa na hivyo kulinda mazingira yetu. Sanjari na hili, tumeendelea kuongeza maeneo yetu ya uhifadhi ambapo tumeanzisha hifadhi tatu mpya za taifa kwenye ukanda wa kaskazini magharibi na ya nne iko mikononi mbioni kuanzishwa kwenye ukanda wa kusini. Aidha, tumechukua hatua nyingine nyingi ikiwemo kudhibiti nidhamu ya watumishi wa umma, kudhibiti ufisadi na rushwa na ubadhirifu. Tunaamini kwamba hatua zote hizi zitachangia kwenye matumizi bora ya rasilimali zetu na hatimaye kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Na kwa bahati nzuri tumeshaanza kuona matokeo ya hatua hizi. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, naomba nisiwachoshe kwa hotuba ndefu. Najua mtaendelea na majadiliano baada ya chakula cha mchana, na kwa kweli nitafurahi endapo nami nitapewa nakala hata ya maazimio yenu mtakayokuwa mmeyafikia mwishoni mwa kongamano hili. Nihitimishe kwa kuwapongeza tena kwa kuandaa majukwaa kama haya kwa ajili ya kubadilishana changamoto za uongozi barani Afrika. Ni matumaini yangu kwamba majukwaa haya yatakuwa chachu ya mapinduzi ya kifikra na dira miongoni mwa viongozi wa Afrika na hatimaye kulikomboa bara letu la Afrika kiuchumi. Nawatakia majadiliano mema na maazimio mema. Sasa ndugu viongozi, kwa heshima kubwa niwaalike kwa ajili ya chakula cha mchana. Mungu ibariki Jukwaa la Uongozi wa Afrika. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Subscribe MCL Digital.